Na bwana mmoja alikuwa na mke wake na alimpenda sana, akapata maradhi mke wake huyu, hatimaye akalazwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Lakini yule mume amekuwa karibu na mke wake katika hali zote, maana kuna waume bwana wana mapenzi kwa wake zao wakiwa wazima tu, akishakuwa mgonjwa basi yeye ana shughuli zake wala hana habari, anaachia jamaa zake washughulike, au kama ana watoto, lakini yeye kama yeye mara moja moja. Lakini bwana yeye binafsi yupo naye karibu kwa hali zote, na mambo yake mengi ameweka nyuma kwanza, anashughulikia afya ya mke wake, kila nukta, kila mazingira yupo karibu. Hali hii ilimpelekea yule mgonjwa ambaye kalazwa afike pahala amimine chozi, akatoa chozi kwa kulia sana. Sasa bwana akawa anashtuka, mbona wewe analia sana, anatoa chozi kiasi cha hivi, kuna nini tatizo? Akimuuliza hapana, basi anamnasihi subira tu nini, anampa maneno mazuri ya kumliwaza sana. Daktari alivyoona ile hali, akasogea pale, akamwambia yule bwana ambaye ni mume, hebu jivute pembeni kidogo. Akamtoa kidogo, amtoka nje kidogo, akabakia yule mgonjwa pale. Madaktari wana saikolojia fulani ambayo Allah amewapa na kwa kujisaidia kuisomea, maana lazima daktari asomee saikolojia. Lakini pia kila akiwa mcha Mungu daktari, saikolojia ambayo ameisomea ya kuitafuta tafuta, pia Allah anampa kubwa zaidi zaidi, kama alivyokuwa na Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Akawa kama kuna kitu amejifunza pale, kwa hiyo akamtaka yule baba akae pembeni ili akae na mgonjwa aongee naye. Basi kafanya hayo kweli, kakaa na mgonjwa, kamfanyia counseling ya kweli, na mwisho wa siku mgonjwa hakuona tabu, akabidi amwambie kweli yule daktari. Akamwambia, sikiliza, namna anavyonithamini mume wangu na anavyonijali mume wangu, kuna kosa nimemfanyia mimi, naona tabu sana kumwambia, naona tabu kumwambia, kwa imbaki nalia tu. Kosa gani? Akamtajia daktari kosa alilofanya. Katoka nje ya ndoa yake, lakini kitambo, lakini mume wake kidi kamfanyia na mume wake hajui. Hasa kumbe yule mama, subhanallah, maisha yake yanaonekana sasa yako mwishoni. Muda wote alikuwa alia, ameweza kula dakika hizo, kwa hiyo machozi yanamtoka, kumbe kifo hakiko mbali tena. Lakini vipi amwambie yule mume, anashindwa. Kwa daktari alivyojua lile, akasogea akamweleza. Basi daktari akatoka akaenda kwa mume, akakaa naye pembeni, akamueleza ukweli wa yale mazingira ya kile kilio, na akamtaka sasa amsamehe yule mgonjwa na aende naye pale akazungumzie, ajue kwamba amejua, na ajaribu kumpa maneno ya kumfanya angalau afarijike. Yule mume kweli naye alipoambiwa hivyo, hakurudi nyuma, akaenda pale kwa yule mgonjwa akamwambia, mimi nimekusamehe, lakini kwa sharti nitajie huyo mtu. Basi wewe nimeshakusamehe, lakini huyo mtu nitajie. Pale pia likawa gumu kweli, mtajia, lakini kwa sababu anahitaji msamaha na amekuwa tayari, basi akamtajia ni mtu fulani. Wallahi yule mgonjwa baina ya kitambo hicho na kusameheana, akaambia, mke wangu, usiwe na hofu, Allah amekuhitaji, mimi nishakusamehe zamani, shamaliza. Baina ya kupewa taarifa hiyo na kufa kwake hakuchukua muda, dakika chache mbele yule mgonjwa akapoteza maisha. Hivi ndivyo wanavyoondoka watu kwa namna ambavyo wameweka duniani. Hakuna mkamilifu, lakini Allah tabaraka wa taala akaithibitisha hii kwa bibi yule, baada yeye mwenyewe kujihisi kwa matendo haya mwenzangu huyu, na nishamfanyia hivi mimi, na ajali yake ishaonekana ipo, haiko mbali tena, basi kaondoka akiwa yuko vizuri, wamesameheana. Na kosa kama hili, kama umeondoka duniani mwenzako hajui, manake hakuna msamaha hapo, malipo yako mbele ya Mungu. Allah hasamei baina wewe na mja wa Allah, hakuna msamaha katika hilo.
Lazima nyinyi kwa nyinyi kwanza mwekane sawa, ili mwanadamu nataka ulelewe na ulifahamu kwa upeo huo. Husameheki kwa Allah kama yule ambaye umemfanyia ubaya huu hajakusamehewe, huwezi kusameheka. Kwa hivyo umusie mgonjwa, wa annahu idha sabara, atakaposubiri, fa innahu yafuzu bil ajri, atafuzu kupata malipo makubwa, alladhi ambayo la yakturu ala qalbi basharin, hayapitiki mtu akajua katika moyo wa mwanadamu, hajui. Faqad qala ta'ala innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisabi, hakika watalipwa wenye kusubiri malipo ambayo hayajulikani, yani ni mengi. Ndio maana akasema atapata malipo ambayo la yakhturu ala qalbi basharin, ambayo hayapiti katika hisia ya mtu akajua yakoje, kama Allah alivyosema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab.